Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Uganda na Rwanda watangaza kufunga mipaka yake ya anga na ile ya ardhi kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Tunadadisi athari ya hatua hiyo. Baadaye Ghana yahalalisha matumizi ya bangi, tutakueleza kivipi. Alafu kisha shule lukuki zafungwa duniani kote, lakini kwa wengine masomo ya shwari. Tunapigia darubini mfumo wa mafunzo yanayotolewa manyumbani wakati huu wa janga la korona. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Barabara kabisa, shukran na karibu katika makala ya Mitikasi Leo, kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Ni Telinas Moshigadi. Tuanze. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zikiwemo Uganda na Rwanda zimefunga mipaka yake kama mojawapo ya juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Hii ni pamoja na kusitisha shughuli zote za usafiri wa ndege. Mataifa ya Tanzania pamoja na Kenya bado hayajafunga mipaka rasmi, lakini viongozi wa serikali husika wanasema kuwa wanafuatilia kwa karibu harakati za watu kwa karibu. Kufikia sasa nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zimetangaza kwamba watu 45 wameugua maradhi ya korona, huku Rwanda ikiongoza katika idadi ya wanaougua. Duniani takriban watu 14,700 wameaga dunia kufuatia maradhi ya korona, kati yao 46 wakiwa kutoka barani Afrika. Hatua ya kufunga mipaka Afrika Mashariki huenda ikaathiri biashara pakubwa. Kwa mujibu wa UNECA, kiwango cha biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki ziliafikia dola bilioni 2.4 katika mwaka 2017. Nalo shirika la Benki ya Maendeleo barani Afrika linakili kuwa takriban asilimia 50 ya biashara yote barani hufanyika kwa kutumia mbinu zisizo rasmi katika mipaka ya nchi mbalimbali. Na nimezungumza na Sammy Awami, mwanahabari wa BBC akiwa Dar es Salaam. Nilianza kwa kumuuliza ni kipi kipya na hatua ambazo Tanzania imechukua ili kuweza kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Tumsikize.
Maelekezo yapo. Maelekezo haya yalitolewa jana na Rais John Magufuli. Amesema kwamba kuhusiana na safari kuanzia leo hii, wasafiri wote ambao watakuwa wanaingia Tanzania wakifika pale kiwanja cha ndege au mahali popote ambapo watakuwa wameingia, aidha kwa njia ya barabara au kwa njia ya meli au boti, watatakiwa kwanza kupimwa vizuri sana, lakini pia watajaza taarifa zao, kwa mfano kutaka kujua wanaelekea wapi, anwani zao, watu ambao wataishi nao na vitu kama hivyo, ikatokea kwamba watahitajika baadaye. Lakini baada ya taratibu za pale mahali pa walipoingilia zitakamilika, basi watapelekwa katika sehemu maalumu ambayo watatunzwa hapo kwa siku 14 wakiangaliwa vizuri.
Uganda, Rwanda wametangaza kufunga rasmi mipaka yake ardhini sawa na angani. Hii ina maana gani kwa nchi hizo mbili sawia na nchi ya Tanzania na Kenya pamoja na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Ni kuhusu biashara, hii itakuwa ngumu zaidi kwa sababu sasa tunaanza kusikia wafanyabiashara, kwa mfano wenye magari makubwa, wamekuwa wakikwama mipakani kwa sababu utaratibu umekuwa mgumu sana. Watu lazima wapimwe kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yanayotoka katika nchi zingine kuingia katika nchi ambazo zimefungwa. Kwa hivyo itakuwa ngumu kwa kweli, lakini ni nyakati ngumu vile vile. Kwa hivyo viongozi wanasema kwamba jitihada na mikakati kama hii lazima iwepo kuhakikisha kwamba jamii na watu kwa ujumla wanabaki kuwa salama.
Awami, labda hisia za wafanyabiashara nchini Tanzania ni zipi kuhusiana na hatua ya serikali ya kupunguza pilka pilka, yani social distancing?
Kwa kweli wengi wamesikitika na wengi wana wasiwasi kwamba biashara zitakuwa mbaya kwa sababu kwa mfano maeneo kama vile ya Kariakoo, hili ni soko kubwa kabisa hapa Dar es Salaam, lakini pia hata wale wanaouza bidhaa barabarani. Hawa watu wanategemea sana watu wanaosafiri au wanaotembea kutoka nyumbani kwao maofisini na kwenda maeneo kama hayo. Yani maana yake ni kwamba wanafata bidhaa. Lakini sasa tangu ambapo serikali na mamlaka zimezuia watu kuzunguka na kutembelea sehemu mbalimbali, maana yake ni kwamba watu hawawezi kwenda tena katika mikusanyiko mikubwa kama vile masoko, lakini pia mahali pengine ambapo labda bidhaa zilikuwa zinapatikana kwa urahisi.
Tupe taswira ya jinsi hali imebadilika kutokana na ujio wa COVID-19.
Mwishoni mwa wiki hii iliyopita, waziri mkuu lakini pia hata Rais Magufuli wameonya wafanyabiashara, wamewataka viongozi kuwafuatilia hawa wafanyabiashara na kuhakikisha kwamba Hawapandishi hizi bei, na wale ambao watabainika kuwa wamepandisha bei kwa sababu tu ya kutaka kuwatoza watu pesa nyingi, basi wachukuliwa hatua, kwa sababu wanasema huu sio wakati wa watu kutengeneza faida, lakini ni wakati ambapo vitu hivi vinatakiwa vipatikane kwa wingi uwezekanavyo, ili kwamba visaidie jamii katika kujikinga na maradhi haya. Kwa hivyo mambo kama haya kwa kweli yamebadilika sana na kusababisha taharuki kidogo kwa wananchi.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe zingine za dunia, ambapo awamu ya kwanza ya toleo la vifaa vya ulinzi na matibabu dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona imewasili nchini Uhabeshi. Vifaa hivi vyenye kutolewa na bilionea Jack Ma kutoka China vinanuia kutumika barani katika kujikinga, kukagua na kutoa matibabu ya dharura dhidi ya maambukizi ya Afrika. Alafu Ghana imehalalisha matumizi ya bangi katika matibabu na kwenye shughuli za viwandani. Ni moja ya mataifa ambayo yanazingatia manufaa ya kiuchumi ya mmea huu barani, na sheria hiyo mpya itaruhusu wao kukuza na kutumia mmea huo kwa kutengeneza dawa tu. Alafu shirika la ndege la Emirates limebatilisha msimamo wake wa awali kusitisha safari zote za ndege za abiria kutokana na tishio la maambukizi ya virusi vya COVID-19. Emirates inasema kuwa ilipokea maombi kutoka kwa serikali nyingi duniani kutoa ndege za usafiri kwa raia wake walio sehemu mbalimbali. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tuko katika mtaa wa mabanda Kibra nchini Kenya kudadisi jinsi jamii zinavyojikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Na wakati ambapo janga la kitaifa linapoendelea kushuhudiwa duniani nzima kutokana na kusambaa kwa maambukizi ya korona, baadhi ya serikali nyingi zimelazimika kufunga shule na kutoa mwanya kwa mafunzo kuendelea kupitia mtandaoni au hata manyumbani. Na Afrika haijasazwa. Aidha, baadhi ya mataifa mengi barani yamepiga hatua katika kutoa mafunzo kupitia njia tofauti, mfano mfumo wa mafunzo unaotolewa manyumbani. Mfano wa mataifa hayo ni Afrika Kusini ambayo ilihalalisha mfumo huo mwaka 1906, huku mfumo huo ukivutia takriban kati ya wanafunzi 50,000 na 70,000 kupitia takwimu za mwaka 2019. Hapa nyumbani Kenya inaonekana ikiongoza mfumo huo, japo hakuna sera au sheria zinazodhibiti mfumo huo, na inakadiriwa kwamba jamii 400 hushiriki mfumo huo wa mafunzo, wakilipa kati ya dola 500 na 700 kwa muhula mmoja. Je, ni mfumo ambao unaopaswa kutekelezwa hivi sasa na sheria kuwepo kutokana na ujio wa virusi vya COVID-19? Tafakari hilo. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu namna wanavyotoa mafunzo kwa wanao nyumbani, ikizingatiwa kuwa mataifa mengi barani yameanza kuzuia watoto kutangamana shuleni. Walikuwa na maoni mseto, tusikize.
Pia sisi kama wazazi ambao tuna watoto, imetubidi tuwasaidie watoto wetu kwa jukumu la kazi ya ziada, na imetuwezesha kuona kweli kinachoendelea mashuleni mwetu, na vile vile baada ya kuwasaidia tunaweza kuzia kwa mtandao pale shule wanaipokea na kupatia walimu ambao wanasahihisha. Pia imetuwezesha kutengeneza kama timetable tuseme ya vitu ambavyo tutafanya nyumbani badala ya kushinda ukiangalia televisheni na nini na nini.
La kwanza, hakikisha wamefanya kazi zao za ziada. Kuna walimu ambao walipewa watoto wao kazi za ziada. Kwa hivyo kama mzazi, hakikisha umefanya hilo in a perfect way. La pili, kuna watoto ambao wanatoka international schools ambazo bado ziko na mikakati ya kiintaneti. Kwa hivyo hakikisha mtoto wako ameweza kulogin na kuendelea na masomo yao kama kawaida.
Na bara la Afrika bado lina visa vichache vya virusi vya korona ikilinganishwa na maeneo mengine. Hata hivyo, idadi inazidi kuongezeka kila uchao. Sasa changamoto kubwa ni kuhakikisha maambukizi yanazuiwa kuingia kwenye maeneo ya mitaa duni. Ann Mawathe amezuru mtaa Kibra na hii hapa taarifa yake.
Ni mtaa wa Kibera. Maelfu ya wakazi wanahangaika kila uchao kujiambulia riziki.
Hapa ndio tunaishi na tunaishi watu saba.
Anaelewa hatari inayowakodolea macho wakazi wa hapa. Ushauri wa kiafya ni kwamba watu wasikaribiane, kujitenga ikiwa una dalili, lakini ukiwa kwenye chumba kimoja bila dirisha na choo kinachotumiwa na majirani zaidi ya 20, inakuwa changamoto kufuata ushauri kama huu.
Hofu yangu kubwa Hiyo ugonjwa tuseme ikivamia mtu mmoja itavamia kila mtu kwa jamii. Kutenga na kwa nyumba ni ngumu, lakini nje ni rahisi.
Kando na nafasi kuwa nadra, maji ya matumizi ya kawaida hayapatikani kwa urahisi. Shirika la Afya Duniani linasema watu wanastahili kunawa mikono kila wakati kwa maji na sabuni kwa sekunde 20 kama hatua ya kupunguza kuambukizwa virusi hivi. Kuna wale wanaofuata ushauri huu, lakini kwa wengine kama mkewe Joseph, Bi Janet, kunawa mikono kila mara sio rahisi.
Hatuna maji hasa kwa sababu lazima tutoke nje tuende tununue, na saa zingine mtu hata hana hela, na kwa saa hii tunaambiwa hakuna cha kusalimia mwenzako hata na jirani.
Inasikitisha kwamba wakati huu hakuna uhamasisho unaoendelea, japo jamii imesikia kuhusu janga hili kupitia vyombo vya habari. Utakuta kwa wengine hili ni jambo geni na kwamba huu ni ugonjwa wa dola za kigeni. Watu au jamii haijafahamu kuhusu jinsi ya kujiweka karantini au kujitenga. Kuna hatari ya mlipuko hapa.
Maradhi kama ya korona yanasambaa haraka sana katika mitaa kama hii, na kuna maradhi mengine yanayopaswa kupewa kipaumbele, na hayo ni maradhi ya hofu na kusambaa kwa taarifa za uongo. Je, jamii iko tayari?
Naam, na iwapo ilikupita, jamaa mmoja huko Cyprus ametangaza ama ametengeneza ndege isiyokuwa na rubani kuweza kumtembeza mbwa wake baada ya nchi kutangaza marufuku ya kutotoka nje kutokana na COVID-19. Video hiyo imevutia watu milioni 3.6 katika mtandao wa Twitter ukiwa na maelezo mafupi: baki nyumbani lakini usisahau kumpa mbwa wako furaha. Alafu madaktari kutoka nchini Cuba wamewasili Italia kusaidia harakati za kupambana na COVID-19. Maelfu ya watu wamepoteza maisha nchini Italia na mfumo wa afya nchini humo tayari umelemewa na idadi ya wagonjwa. Alafu Tanzania imeshika nafasi ya 148 kati ya nchi 153 kwenye ripoti ya Umoja wa Mataifa ya nchi zenye furaha duniani mwaka 2020. Ripoti hiyo huandaliwa kwa kuangazia maisha ya wananchi na masuala mbalimbali kijamii, kiuchumi na saikolojia. Naam, nimefika mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu hii leo na wiki inayotangulia, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wangu wa Instagram Linus @LinusM. Hadi wakati mwingine, masalam popote ulipo na kutakia wakati mwema, na tuoshe mikono, tuwe salama.